Amen. Kuna kitu Baba akawa ananifunulia asubuhi ya leo. Amen. Kanisa tuombe sana, wacha kufurahia ya kwamba ni Krismasi. Laiti ungejua kile shetani amekipanga. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa ninaona kama movie. Nimewekewa kitu kama, yani na watch kitu kama movie. Lakini naona ni watu wa mochari wanatoa miili. Watu wengi. Watu wengi wanaomboleza. Watu wengi wanalia. Sasa mimi nikawa nimesimama mahali ninaangalia hawa watu wameuliwa na nini? Maana ni wengi sana, wengi. Lakini wote walikuwa wanaomboleza na wanatoa miili. Nikasikia mtu anatajwa jina, nikauliza kwani huyu mtu amekufa na ni mtu namjua? Na jina lake likatajwa. Nikamwambia Mungu, usiruhusu. Unapojiandaa kwa ajili ya msimu wa Krismasi, Yesu anazaliwa. Shetani amepanga kilio. Shetani amepanga maombolezo. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikize kwa makini, maana wakati tutakuwa tunaomba utajua ni nini unakataa, utajua ni nini unakemea. Wacha ile unaingia kanisani watu wanasifu, umekaa kwa kiti, ni kana kwamba pengine hauelewi ni mzungu, Kiswahili uelewi, ama hata kama ni Mjaluo, hata kama ni Mnandi, hata kama ni Mmasai. Si Wamasai tunakuanga nao hapa na wanaimba, na mtu tangu umeingia hapa kanisani na kuangalia wewe mama umekaa kwa kiti, hata kama mgonjwa ama umekuja kupima watu wewe. Tunapoenda kukataa roho ya kifo, shetani ameachilia roho ya ajali, ameachilia watu kuangamia, lakini naye Baba wa mbinguni amesimama kufunua kila siri. Ninampenda huyu Mungu, maana ukiishi na Bwana utaonyeshwa siri ya ajabu. Bwana asifiwe. Neno lingine pia nisikize kwa makini tunapoenda kutoa sadaka zetu. Hapa ni kanisani, tunamwabudu Bwana. Bwana akanifunulia tena, akaniambia madhabahu yangu yamelemea upande mmoja. Nikawa nasikia sauti inaongea sana, ikarudia karibu zaidi ya mara tatu. Madhabahu yangu yamelemea upande mmoja, yasimamishe. Bwana akaniambia asimamishe. Usiku mzima nikakosa usingizi nikitafakari maana ya madhabahu kulemea upande mmoja. Baba, unamaanisha nini? Nataka niongee na wewe mshirika wa Everlasting Precious Power. Nikamwambia Baba, ninaomba unipe maana ya madhabahu kulemea upande mmoja. Unamaanisha nini ninapoyasimamisha? Bwana akaniambia, enenda ukaongee na watu wangu na uambie hivi. Sasa ninayasimamisha wakati ninaongea na wewe, maana Bwana ameniambia yasimamishe. Vitu vingi kanisani mmeachia mtu mmoja. Tukisema hatuna pesa, na wakati tunasema hatuna pesa, moyo wangu husikia kwamba ni mzito wa kusema jambo lolote ambalo linahusiana na baraka kanisani. Maana Mungu ametupa majukumu, lakini hatuko tayari Kuyafanya. Na madhabahu yakalemea mtu mmoja. Wakati nilianza kuomba nilimwambia Bwana nisamehe, kwa maana ni mimi mengine nilisema sitahusisha kanisa, kwa maana kumekuwa na msemo ya kwamba kutoa kwingi kanisani kunatoa watu kanisani. Nikamwambia kama hao watu Mungu anaweza toka kwa sababu ya kutoa, basi mengine nitayasimamia mwenyewe. Kumbe nikawa nakosa na nakuzuilia we baraka zako. Bwana akaniambia kwa sababu madhabahu yamelemea upande mmoja, baraka za wengi nimezifunga. Nikamwambia Mungu, ni mimi ndio sikusema, naomba ukawasamehe wote. Ninakwambia neno hili kwa upendo mkubwa sana. Wakati wowote nasimama hapa kwa madhabahu nikikwambia nisaidie ama tufanye jambo hili, haimaanishi kile utatoa kinasaidia kwangu nyumbani. Inasimama kwa sababu ya kanisa la Bwana. Tunajitoa kwa sababu ya kanisa la Bwana. Mungu ametuita tumtumikie. Kama sasa ukiangalia hiyo sakafu vile inafanana, hapafanani vizuri. Lakini kwa nyumbani ni kuzuri mpaka umeweka carpet. Lakini hatujali. Tukisema tunaangalia hii sakafu, wengine hiyo Jumapili hawatakuja kwa sababu watu wanatoa. Lakini kama ukijua ya kwamba wakati madhabahu yanalemea upande mmoja, baraka zako zinazuiliwa. Enda ukatafakari zaidi. Je, nikiwa kanisani niko tayari kufanya kazi ya Mungu ama mimi niko kinyume na kazi ya Bwana? Na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukuinua sana katika jina la Yesu. Inua sadaka yako tuombe. Wewe uliye na fungu lako la 10 utasimama uchukue bahasha yako ukamtolee Bwana. Baba, katika jina la Yesu.